Na wewe furahisha Mungu na maombi na uaminifu na utakatifu.
Make your God happy and faith and also
Mfurahishe na sadaka zako na matoleo yako.
and when you fight your offering, you stand to remove to give off, you will defeat witch because you make God happy.
Kiamua kutoa, toa, utashinda uchawi, maana utamfurahisha Mungu. Utoaji unashinda, you be the victory.
You will be utashinda, utakuwa mshindi.
Fungua.
Alikuwa hivyo ni mtume wa Mungu
Toa hiyo mafingo ilikuwa ni ya nini?
ya kufurahisha.
To make the demons happy.
Majini.
Eh,
Toa mafingo yako.
Remove it.
Tumekemea mafingo kwa boma, si ndio?
We have
Mafingo kwa boma, fire. Fingo kwa iboma, kwa usiku, kwa ndoto, fika mafingo, fika mafingo, fika mafingo. Kila mtu fika mafingo, kama mafingo, kama mafingo, pinga majini, pinga uchawi, pinga majini, fire is on you. Chomeka, choma mafingo, choma mafingo, pinga kwa boma, kina mabaki, katumia moto, katumia moto, pinga joka, pinga majini, furahisha majini, fika mafingo, fire tunategua, tegua. Hiyo mafingo ni ya nini?
what does it mean?
Ya kufanya.
hiyo ya kufurahisha
Whatever action you are making,
Alafu inafanya nini ikifurahisha?
Ai, ai,
what does it make or do when you make them?
Mkifurahisha hivyo mnafanya nini?
What happens when you make the demons happy?
aiabudu ya kuabudiwa hiyo, yoyote ambaye ataiabudu atakufa.
Yeyote ataabudu mizimu yenu, mizimu ya mababu fire, simu ya jajake, simu ya babu yake, taka kuabudiwa, taka kuabudiwa, kama mizimu, kama mizimu, simu ya ukoo, simu ya ukoo, familia spirits, sins of the family, tunakemea, kama Yesu, sema Yesu, kama simu ya ukoo wetu, simu ya ukoo wetu, simu ya ukoo wetu, kutupasua, simu ya ukoo wetu, kupasua, kufuatilia, fire mizimu, fire mizimu, fire mizimu, fire mizimu, fire mizimu, kama mizimu, kama mizimu, chomeka, simu ya majini, simu ya mapepo, chomeka, fungua, fungua haraka.
Whoever will not worship it will die. Release quickly.
Ai, ai. Na sasa huyo mzee.
Kila mtu uhakikishe masikio yake iko kwa pua tafadhali. Let us obey the rules of Kenya. Usifike hapa ukatoa mask, kama una mask usiingie hapa.
Ai.
Kama mtu mpaka hakuna mask yake, that is the rules of Kenya. Amen. Fungua.
Abudu ya mizimu hawa.
Fungua haraka.
Nataka wayabudu.
Release quickly.
Wayabudu.
Umefungua. Maana wao wataabudu Yesu aliye hai. Wataabudu nafsi zao, nazipeana Yesu katika, tapeana nafsi zao Yesu, taziuza kwa Yesu. I sell your soul to Jesus. I sell your soul to Jesus. By the power of the blood of Jesus. Your soul is for Jesus in the mighty name of Jesus. Fungua haraka.
Release quickly.
Wende. Sitaki kukusikia.
I don't want to hear you. Just release him and go.
Toa mafingo. Anachomeka, toa mafingo, bado utakufa.
I'm being burned.
Utakufa kabla siku 7.
You will die.
You'll die before 7 days. In Jesus' name.
Ah!
Mchawi alale na kwenda katika naye Mungu achukue roho yake katika neema yake kabla ya kuishi ulimwenguni wewe mchawi. The mighty name of Jesus.
Okay.
Wewe pia atoke.
Go in the
Wafukuze.
I want it.
Na wale waliokufa umeamsha kaburini.
Ai, wamerudi. Ai, wamerudi.
They have gone back.
Haya, watoe, toa mama yao, toa baba yao,
Ai,
Remove their father.
toa wote.
Remove their mother.
ai, baba atafanikiwa lakini
Toa haraka, fire is on you. You destroy you by the kingdom of Jesus. Fire is on you. Fungua baba yao.
Their father.
ndio. Ai, ai, ai.
Release their father.
Ai, ndio. Watakuwa kwa familia tena.
They will become a family once again.
Fungua.
Release them.
Umefungua kila mtu.
Have you?
Wote, wote.
Wote.
All what the remaining grandpa and grandma?
Umebakisha nini babu na nyanya? Umebakisha nini?
What have you left?
Wote.
Umewafungua.
Have you set them free?
Tuwatumia mizimu kumaliza pesa.
We send them trying to finish their money.
Umetoa. Toa mizimu ya kumaliza pesa, fire.
Mizimu wote.
Kurokewa mizimu ya kumaliza pesa kwa maisha yako, tunatuma moto. Mizimu ya kumaliza pesa, Yesu choma. Mizimu ya kumaliza pesa, tunaikemea. Chomeka mizimu, chomeka mizimu, mizimu ya kumaliza pesa kwa mikono yetu. Kemea mizimu, kifo na pesa,
I don't want them again.
Regesha pesa yao.
Return your money.
Chukua. Chukua.
Take back your money.
Nipatie wote.
Give them back.
Wapatie Yesu.
Give them to Jesus.
Patie Yesu aliye hai.
To Jesus who is alive.
Nenda nao. Amenipatia, nenda nao.
Jesus has taken them.
Nafsi yao ni ya Yesu milele.
Their soul belongs to Jesus.
Fungua.
The reason
Naona shetani alinyima wazazi wao pesa wasisome, ili wasifike mahali, lakini nabii wa Mungu akawachukua na wasomesha,
you see Satan made their parents to be broke for them. But the prophet is took them, his children educating them.
na wasomesha ili waachieve maisha yao, maana ni watu wakubwa kwenye dunia.
I'm educating them for them to achieve in life. Because they are very big people. Genius people.
Ako form 4.
He is in front of there is.
Fungua. Wataki tena wasome, wajibu.
I don't want them again. Leave them to go to school and achieve.
Natoka toke, sitaki
Come out.
Nafukuze na mkufe.
Expel them. Remove them.
Wachawi hawataki kuwaona tena. Kibali kimeondoka kwa wachawi.
Witchcraft.
Kuona kupata kibali kwa wachawi, fire cha kukuroga. Pata kibali kwa wachawi kuturoga, fire cha kupata kibali cha kuturoga, kupata neema, fire in the mighty name of Jesus. Fungua wao.
The reason.
Nabaki nani?
Who is this remaining?
Wewe nani unacho?
Who are you laughing? Grandma.
Nyanya mwingine yule
Nyanya,
Another grandma.
yule kipofu,
mama, baba.
mama wa baba wa kambo. Sasa huyu ni upande wa dadii, yule ametoka ni upande wa mamake.
Grandma to father. Mother to the father.
Ukizingirwa hivi ule ukweli huwezi faulu.
When you are surrounded like this, in fact, you cannot succeed.
Na unafaa kuwa na watoto wanaomba Mungu.
You need to have children who are praying.
Angalia watoto wanamkomboa hii familia.
See, these children are delivering this family.
Huyu ni mtu wa form 4 tu, lakini anaikomboa familia.
He is in his form 4. But now he is delivering this family.
Wanashinda uchawi sasa.
They are defeating the witchcraft.
Is defeating the witchcraft.
Wanashinda uchawi.
Wiki hii nitaomba watu kuwe na uweza juu ya uchawi.
This week I pray that everyone to have power to defeat.
Kwa hivyo usikose, uchawi wote uko na uwezo juu yako.
So do not miss any witchcraft that power.
Hii ni wiki ya kutoka.
This week you will be to come out.
Kwa hivyo ukuje ukiwa tayari kufunguliwa.
So come when you are ready to be delivered.
Fungua haraka.
Release quickly.
Nyanya wa baba ulifanya nini ya watoto?
Grandma from father's side.
Baba alijiringa.
Their father was very proud.
Babake alimpelelea sana baba watoto alimpelelea baba watoto wangu wakachwa kusoma.
Alimpendelea nani? Baba yao. Babu yake.
Their father was loved by the grandfather.
Babu alimpenda sana babake.
Alimpenda, alimsomesha.
Babake alimpenda sana baba yake.
Grandpapa loved them.
Sasa ukamfanya nini wewe?
So what did you do to them?
Nyanya wa kambo wa baba.
Step grandmother.
Wewe nyanya wa visamba Mbaluya wewe. Uliwafanya nini? Chawa Kibaluya wewe.
Vile alimaliza kusoma ilikuwa karatasi yake.
Sasa unafungua nyota ya babake.
They got their education. Now we are releasing the star of their father.
Ni uchawi upande wa babake.
It is a witchcraft from his father's side.
Wanyanya wa baba, wanyanya wa mama umetoka.
Grandfather from father's side. The
Fungua haraka.
grandmother witchcraft from the
Ilipeleka
Ulipeleka wapi huyu babake?
Where did you put the father?
makaburini, ilichukua makaratasi kutoka ndani kapeleka makaburini.
Kwa
I took his papers in the grave
makaburini. Ukafanya nini?
Ikazizika, asiwaionekana.
and I buried them
Elimu yake ya
Asiwaionekana nyota yake
for him
elimu yake ya bure itamsaidia.
afanye nini?
for him never to be seen,
Elimu yake itamsaidia.
for his education,
Itamsaidia.
Elimu yake ya bure isiwe msaidie.
and it will never help him.
Amesoma sana sana.
Amesoma sana. Watoto wangu hawajafika kiwango.
My children did not reach
Chawajanja wa babake fire. Chawajanja wa babake tunamtumia moto. Nyanya wa kambo, dokta huyu mjana, dokta huyu kijana, fire. Tunawaambia kokote kukiwa na second mother kuna vita.
When I'm telling you, whenever there is a second mother or a stepmother in every family, there is no woman who will be go agree.
Kokote kukiwa na polygamy, hakuna mwanamke atakubali. Hakuna mwanamke ukubali mtoto wa mwenzake.
No woman agrees to have another woman.
A few people, a few women who have the heart of God.
Watu wachache wanawake ambao wana moyo wa Mungu.
Lakini wanawake nyote hamwezi kubali mtoto mwingine.
But all of the women, they cannot agree or they cannot accept.
And the place there is polygamy, there is witchcraft.
Wherever there, mahali popote kuna ndoa ya watu wawili, babako
Kwa hivyo kama babako alioa second wife, third wife, ujue una vita vikubwa
You if you are in a polygamous family.
Fungua haraka.
Release quickly.
Huyu kijana niliishi naye huyu.
I lived with this boy.
Huyu huyo babake
Niliishi naye. Huyu kijana niliishi naye.
ukamfanya nini?
I lived with this boy.
Nilikuwa nataka babake akufe.
I wanted his father to die.
Nilikuwa nataka kumuua kijana.
I wanted to kill this boy.
Umuue huyu kijana pia nini?
Babake akufe.
Babake akufe.
For if his father to die, then
Alafu
Lakini mjukuu wangu ndo alikufa.
mtoto wako ndo alikufa.
my son died.
Thank you Jesus. Mtoto wa huyo mchawi ndo alikufa badala ya Ian akufe. Badala ya mtoto akufe, huyo mtoto wa mchawi ndo Mungu alimuua.
Instead of this son die, that son to the witch died himself.
Nyanya wa baba huyu wa kambo, polygamy spirit, mke mwenza wa nyanyake upande wa babake.
Grandma from my father's side, step mother, step grand,
Toa haraka wafungue. Toa balu ya fire, toa misambo, toa nyoka, toa misambo, toa misambo, toa misambo, weka babake ndani ya kaburi kwa kutumia moto, weka babake ndani ya kaburi, fire is on you, weka babake ndani ya kaburi, tunatuma moto, tunatuma makaa, tunatuma moto, fire is on you, fire is on you, chomeka, toa babake, toa makaburi, toa makaratasi, karatasi babake, toa mauti, toa mauti, toa kifo, toa kifo, fire is on you, fire is on you, toa kifo wewe, toa kifo wewe, chomeka utoe, chomeka utoe, toa baba yao kwa makaburi, babake kuchukuliwa vitabu zake kuwekwa makaburi, damu za babake kuwekwa makaburi, fire is on you, chomeka, chomeka uachilie, chomeka ufungue, chomeka kwa jina la Yesu.
be consumed in the name of Jesus.
Fungua baba
Babake makaburi.
mpaka auliwe, auliwe na watu,
Makaburi.
He must be killed.
Atauliwa huyo.
atauliwa na nini?
Atauliwa, atapigwa na polisi risasi
He will be killed by he
Akufe.
akufe.
will be shot by police.
Hiyo ulikuwa unabii juu ya babake,
It was a prophecy about their father.
sasa inakiri waziwazi uchawi.
Now it is confessing openly
Mahali wa uchawi ulitoka, sasa unakiri, unajidhihirisha mbele za Mungu.
where the witchcraft came from. Now it is confessing. It is establishing itself before the Lord.
Ondoka haraka, mcha kupigwa risasi kwa babake fire, babake kupigwa risasi, tunakemea, pigwa risasi, tamka risasi, pigwa risasi na polisi, tunafunga, tunakemea, pigwa risasi na polisi, fire, mcha kupigwa risasi, kushukuliwa, kuliwa na risasi, kuliwa na watu, fire, the mighty name of Jesus. Fungua haraka,
Release quickly.
nyanya, fungua, I command you.
Grandma, release. Na kuamrisha.
Fungua babake.
Release his father.
Mko wengi?
You are many.
Mko na nani?
Who are you?
Anti yake
Anti na nani mwingine?
And who else?
amechukua nyota
Nyota ya babake.
We took the star.
akapewa watoto wake.
Wakapewa watoto wake. Fungua nyota yake, nyota ya baba kuchukuliwa na anti yake.
I even
Anti wa baba kuchukua nyota ya watoto ya baba yao, patia watoto. Fire is on you. Slaughter them by fire. Slaughter them. The sword of Jesus. Slaughter them. Slaughter wachawi. Slaughter wabaluya. Tanki baluya. Tanki mijikeni. Fire is on you. Fungua haraka.
release quickly.
Rejesha nyota ya babake.
Return the star of their father.
Fire, fire, fire. Rejesha.
Return the star to their father.
Huyu babake